Naam, ni mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu Bi Roseline Odede akiwa anazungumza hapo kuhusiana na matukio wakati wa maandamano ambapo idara ya polisi imetajwa kwamba imetumia nguvu kupita kiasi kuweza kuwadhibiti waandamanaji, na hapo Bi Odede akisema kwamba masuala ya haki za binadamu lazima yatekelezwe ipasavyo. Na hivi sasa tunataka kuingia katika sehemu yetu ya mdahalo wa Mwenge wa Kaunti, na kama nilivyokuarifu hii leo tunataka kusikia kutoka kwa wananchi. Mengi yamesemwa, viongozi wa siasa wao wa Kenya Kwanza, wawe wa Azimio la Umoja wa Kenya wamesema yao, viongozi wa dini wamesema yao, wanaharakati wamesema yao. Hii leo tunataka kusikia kutoka kwa Wakenya na tumekuuliza, je, wewe Mkenya unataka nini? Taifa unalodhamiria linakaa vipi? Uongozi ambao unautaka uko vipi? Ndio swali letu la leo, na naona tayari jumbe zinaingia kwa wingi. Kuna mmoja hapa anasema, anafahamika kama Haron, anasema it's high time our leaders to open their third eyes, we keep fighting for what we don't see. Mwingine anasema jamani, all we need is not pride and all this plays, njaa, maisha iko juu. Mwingine anasema mimi kama mtu wa kawaida nataka maisha na gharama ishuke chini na rais wa Kenya aache kujipiga kifua. Mwingine hapa naona ni kama mzaha, anasema mnataka tutoe maoni yetu ndio tutafutwe na DCI. Haya, kwenye mtandao wa Twitter kuna mmoja hapa Samuel Odamo anasema I want Kenya that price of goods ziko juu sana. Hannington Mushera anasema kwangu mimi kama mwanaharakati wa haki na amani naidhamiria nchi ambayo nguzo zake ni uadilifu, uongozi wa kusema ukweli wala sio majivuno, na nataka haki na amani. Ndio baadhi ya jumbe tu ambazo zinaendelea kuingia. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Hapa studioni tuko na wageni wetu ambao pia wao watakuwa wanatueleza, maana ukiangalia leo hakuna mwanasiasa hapa. Kwa hivyo tutaanza na ule upande, tuko naye Charles Mwangi Waituru ambaye ni mwakilishi wa VSO, pia Bina Maseno ambaye ni mkurugenzi mkuu katika shirika la Badili Afrika, naye Tomkin Baraza ambaye ni mwalimu kitambo alikuwa Alliance High, hivi sasa huko Nakuru High kama sijakosea. Naam, upande huu wa pili tuko naye mwenyekiti wa bunge la Wazalendo Nairobi Edward Rioba, aliye katikati pale ni Profesa Kalunda ambaye yeye ni mwanachama wa baraza la ICPAK, na hapo mwisho tuko naye Silas Obuhatsa ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wazazi humu nchini. Na nitaanza na hilo swali, manake Wakenya hapo jana kwenye utafiti uliofanywa na shirika la Infotrack walisema zaidi ya asilimia 70 ya Wakenya wanasema taifa linaelekea njia kombo. Asilimia 15 wakasema wana imani taifa linaenda njia sawa inayostahili. Ni nini kilicho sawa? Mwangi, tuanze na wewe.
Asanti na wasalimu wasikizaji, asante sana Mashirima. Wakati tunasema taifa iko sawa, kwanza tuseme tujue kwamba kuna watu ambao wameaga dunia na tujue ya kwamba wanaaga dunia kwa taifa ambalo damu ilimwagika ndio ukombozi upatikane.
Naam.
Wakati tunasema tuko sawa, pia tujue tumegawanyika katikati. Kwa hivyo tunaweza sema tuko sawa, wenye wanasema wako sawa, na labda wako sawa kwa sababu pahali wako katika ile tawa ile ndefu, wanaangalia mambo wakiwa huko chini, wao wamepata chakula. Lakini taifa haliko sawa. Haliko sawa kwa sababu ukiangalia katika hiyo results ilionyesha kwamba wengi wanasema wanalia njaa. Hata wale tunasema tuko sawa, tunajua maisha yetu ni magumu.
Naam.
Tunakuwa na shida ya kupata kodi ya nyumba, tunakuwa na shida ya kupata school fees. Na pia katika kisiasa hatuko sawa.
Naam. Bina, nataka unieleze maanake wewe mara nyingi uko na watu vijijini kwenye vitongoji, ground inasemaje? Mambo yako sawa ama hayako sawa?
Mambo mengi hayako sawa na especially kwa zile informal settlements ambapo tunafanya kazi. Hata ile uoga haujui kama utakuwa high at the end of the week, kwa ile bare minimum. Na pia vile mwenzangu amesema njaa, ninamaanisha kama una struggle na njaa, Shule utaenda vipi? Utapeleka watoto wako shule vipi? Na kama kuna kitu ambayo tunajua kufanya vizuri kwa hii nchi pia ni research. Na tumeona research nyingi, especially hata this year na huu mwaka ambao umepita. Na nakumbuka kuna ile ilikuwa inasema kwa yale ambayo Wakenya wanapata 54% inaenda kwa survival, inaenda kwa chakula nyumbani. Hiyo ni 54%. Na pia tumeona tuko kwa nchi ambayo 67% wanasema hawana kazi, 67% na wamechoka. I think hiyo ilikuwa research ya February.
Naam.
Ilikuwa inasema 67% ya Wakenya wamechoka kutafuta kazi tayari. Na huu ni mwaka mmoja tu, maanake wakati tulikuwa tunapiga kura, unapiga kulingana na yule ambaye anakupatia ahadi ambayo akitimiza itasaidia maisha yako kiasi.
Naam.
Whether ulikuwa unapiga kura kwa MCA ama kwa MP ama kwa president, ulipigia yule ambaye unaona kwa manifesto yake na zile ahadi zake, akitekeleza hizo ahadi mambo yatakuwa sawa. Na vile tumeona wengi wao hata kutoka kwa kiti ya chini kufika kwa kiti ya juu, wengi wao zile ahadi ambazo walikuwa wamezisema hawajaweza kuzikamilisha kufikia sasa.
Naam. Tomkin, kuna wengi wanasema kwamba hata hatujagonga mwaka mmoja, tupatie serikali muda iweze kutekeleza ahadi zake. Ukisikiza hawa Wakenya jinsi wanavyosema, hawa 70% wanasema mambo hayako sawa, 15% wanasema mambo yako sawa, na mojawapo ya sababu ni kwamba mambo yako sawa kwa sababu yule aliyekaa pale ni yule nilimchagua.
Naam.
Kwa hivyo kwako wewe, hebu unaweza kunieleza kama Mkenya tu, kama mwalimu.
Kama mwalimu ndio kwa asilimia fulani tunaweza sema kwamba mambo yako sawa. Tuseme kama ni mwalimu, tunaona kama shughuli za elimu katika shule mbalimbali zinaendelea, katika shule za msingi, shule za upili na vyuo vikuu, na tumeona pia wale wanafunzi ambao waliweza kufanya mtihani wao wa mwaka uliopita wanajiandaa kujiunga na vyuo vikuu, lakini hayako sawa. Manake tukirejelea tuseme kama kwa mfano walimu ambao walitumika kutahini mitihani ya hawa wanafunzi mwezi wa Januari na wale ambao walisimamia mwaka uliopita, supervisors na invigilators hawajalipwa kufikia sasa hapa hivi, na pia wale ambao watajiunga na vyuo vikuu mwezi wa Septemba, unaona mfumo ambao upo ambao utatumika kuweza kuwafadhili hao wanafunzi. Huenda na nakisia wanafunzi wengi sana huenda wakakosa kujiunga na vyuo vikuu, manake ukiona gharama ambayo mzazi atahitajika kulipia hawa wanafunzi ni ya juu ikilinganishwa na miaka ya awali.
Naam.
Kuna mambo machache ndiyo tunasema yanaendelea, tuseme kama ni kulipa mishahara, tumeona tulikuwa na tatizo hapo miezi fulani, lakini kwa sasa inalipwa. Ukienda katika kaunti mbalimbali utapata kwamba tulikuwa na kuchelewa, ile hali ya kuchelewa kwa kutuma pesa katika kaunti, lakini wakatuma. Unaona kuna baadhi ya kaunti, si zote, wanatekeleza majukumu mengi, lakini kwa kiasi kikubwa ukitembea huko nje, wale ambao waliunga serikali na wale ambao walikuwa upinzani, utaona watu wanalalamika kwamba tuliotarajia sio vile yako hivyo. Ni kama tunaishi ugenini, maisha ugenini yamekuwa magumu sana. Kwa hivyo inastahili sasa viongozi waweze kuangalia hapo, manake ukiangalia hata kama kusafiri barabarani, bei ni ya juu, ukienda mafuta hapo bei ya juu, bidhaa mbalimbali, yani maisha kwa Wakenya wengi, kwa wachache ndio unaona ile asilimia kidogo, labda wachache wale ambao wanagharamiwa na serikali kila kitu. Unajua kuna watu hawajui bei ya mafuta, hajui hata simu anapiga, stima analipiwa kila kitu, walinzi kila kitu. Sasa hao ndio utaona wakati mwingi wanasema kwamba kila kitu kiko shwari, lakini wewe mwenyewe ukienda kwenye petrol station unaweka mafuta hivi, unaweka kama ni 1000, unaona hata haifiki lita 7 hivi, ndio unaona maisha ni magumu. Lakini kama mtu unawekewa kila kitu, wewe uko na walinzi, wewe ukienda katika hoteli fulani unasema kwamba staftahi umekunywa staftahi ya 10,000 ama 5,000, na hiyo itagharamiwa na kaunti ama serikali kuu. Unaona hapo, unaona tu kila kitu kiko sawa hapo hivyo.
Sawa. Naam.
Naam.
Na kwa sababu wewe ni mwalimu, nataka kumsikiza mzazi Bwana Silas Obuhatsa, asante sana kwa kuungana nasi. Kwako wewe ukiwa unawakilisha wazazi, wazazi wanasemaje? Mambo yako sawa kweli?
Nataka kwanza kushukuru Citizen kwa kunialika katika kikao. Siwezi kusema kwamba mambo iko sawa ama haiko sawa. Ni 50-50. Kwa nini nasema iko 50-50? Kama tumeketi hapa asubuhi ya leo tuko na uhai, tunashukuru Mungu. Kama ingekuwa mbaya hatungekuwa hapa.
Unaweza kuwa hapo uko njaa lakini uko hapa. Unaweza kuzungumza, kutembea, kuona na kushukuru Mungu. Ningesema kwamba sisi kama wazazi tunapitia katika mambo mengi haswa sana. Kwa mfano kama saizi kama wanafunzi hawezi kwenda kwa shule kwa sababu ya maandamano, ni shida. Mzazi amelipa fees, mzazi anatarajiwa atoke aende nje atafute ajira apate mkate wa mwanafunzi kukula akitoka kwa shule. Kama haipatikani ni shida. Na jambo ni hili kwamba inafaa tuweze kujua kwanza ni chanzo cha nini kinachofanya kuwa hii maisha ikuwe vile iko. Hii mambo yote imeanza namna gani? Ni nani anahusika? Na ni nini ambayo inaweza kufanywa ili Wakenya watulie? Jambo muhimu ni kuwa na utulivu katika nchi ya Kenya. Tulale njaa lakini tuwe na amani. Si ndio?
Lakini inawezekana kweli watu walale njaa na kuwe na amani?
Wacha nimalize. Mahali penye nimetoka huwezi kujua kama nimekula ama sijakula. Lakini niko na furaha kwa uso wangu tu. Nafanya kazi yangu. Siwezi kupigana nimwage damu ndio watu wajue niko na njaa. Hii mambo ni kuzungumza. Ukiwa na njaa kubali tuzungumze. Tusuluhishe jambo, si ndio? Kama tungeangalia historia tangu mwanzo. Ninajua mnalenga kwa hii labda mambo ya maandamano inaendelea, si ndio? Hiyo ndio topic ya hii sasa. Maandamano imeanza Kenya tangu lini? Si mara ya kwanza.
Miaka naam.
Imekuwa inakuja, inarudia, inakuja na rudia. Na inakujanga wakati wa nini? After election. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii miaka imepita tumekuwa na maandamano. Hata watoto wetu ambao hawa wachanga ambao wanaenda kwa shule sasa wanakosa kwenda kwa shule, anaona kwamba 2027, 2032, 2040 whatever. Siasa ikiisha kutakuwa na maandamano. So historia inajirepeat. Na kwa hivyo mtu ambaye anaumia sasa kivyangu sisi mimi nasema ni mzazi. Kwa sababu mzazi labda haende kwa maandamano. Mtoto wake ambaye anafaa aende kwa shule haende kwa maandamano. Shule zinafungwa kwa sababu ya maandamano. Unaona askari na wakimbizaji, watu waandamanaji wanaingia katika mashule.
Naam.
Wanafunzi maisha yao inakuwa katika risk. Na at the same time serikali inasema imeweka security. Ndio nimesema iko 50-50. Kwamba serikali inaweka security lakini haitoshi. Kwa hiyo watu wana access nini? Mashule.
Naam. Rioba, kwa sababu Obuhasa hapa ametaja swala muhimu kwamba hili swala la maandamano linajirudia. Ni nini hiki ambacho hakiko sawa kila baada ya uchaguzi? Ni nini hiki ambacho kinaenda mrama kinasababisha watu waende maandamano?
Asante Mashirima kunipa nafasi hii. Kuna marafiki zangu wamekuwa wakiuliza maswala haya. Nafikiri Norman alipo na Steve Elishadai Kinyozi wanasikiliza sasa.
Umesema utume salamu.
Sio salamu, maswali haya wamekuwa wakiniuliza. Sasa nataka Steve na Norman wasikilize. Mzee amesema hapa vizuri sana. Nini chanzo cha matatizo haya? Sasa nataka niwaambie chanzo cha matatizo haya ni nini.
Na tuambie.
Tangu uhuru kulikuwa kuna chama cha KAU na KADU. Ina maana walikuwa wanakomoditiana, walikuwa pamoja. Tukaja KANU, waliakomoditiana, walikuwa pamoja. Tulikuja Kibaki, watu waliakomoditiana, walikuwa pamoja. Tumekuja Uhuru, wameakomoditiana, wamekuwa pamoja. Sasa wamefika kwa hawa ambao hawajui uhuru ulitafutwa namna gani, wanatukana mpaka mama wa taifa hawa. Sasa huku unayafanya haya, unaingiza chuki ndani. Nataka kukwambia Mashirima, na mnisikilize kwa makini, kwa sababu mimi nafanya research. Mimi ni katibu mkuu wa Bunge la Wazalendo Kenya, ina maana kila kona napita. Na nikifika sehemu lazima niulize watu, nini mnaona hapa, nini kimewasumbua na mnataka nini? Viongozi walioko sasa hivi ni wachoyo, hawataki wenzao wale, na shida ni maslahi.
Lakini sasa watu wanaingia kwa serikali kula ama wanaingia ili kutufanyia kazi?
Na ndio nataka nikwambie, shida ni maslahi. Lakini maslahi haya wakiyafanyia yawe pamoja, tulishazoea, waingize hivyo twende pamoja. Kwa nini? Sasa hivi tunavyoongea, Mashirima, ninakwambia leo na unisikilize kwa makini, na iwe ni rekodi. Kesho kutwa kitunguu cha shilingi 10 Nairobi hakuna. Kitunguu cha shilingi 20 kimoja, cha shilingi 10 20 hakuna, itakuwa 30 40 kitunguu kimoja. Kwa nini? Wanaovileta vitunguu hivi hapa hawawezi kukubali kuleta vitunguu katika nchi hii. Alikuwa akifika anauza 5,000, Aende akabadilishe apate faida ya 100,000 na leo alete auze 5,000, aende auze shilingi 40,000, abadilishe apate shilingi 40,000. Haiwezekani. Lazima kitunguu kitakuwa shilingi 50.
Naam.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa nini? Uchumi wa nchi hii haubadilishwi, hautengenezwi kwa matusi. Uchumi wa nchi hii unahitaji marafiki. Nchi hii si kisiwa. Uchumi wa nchi hii unahitaji watu wenye maono. Uchumi wa nchi hii hauhitaji rongorongo. Hatutabadilisha uchumi huu kwa kusema waliokuwepo ndio wameharibu uchumi.
Naam.
Kama waliharibu uchumi, una mikakati gani ambayo uliweka chini kubadilisha uchumi huu?
Naam.
Kesho na kesho kutwa wananchi wataendelea kupiga kelele na hutawatoa barabarani. Kwa sababu gani? Wanataka haki yao ambayo iko ndani ya katiba.
Naam.
Kwa sababu wamewachagua viongozi hawa wakawawakilishe, lakini viongozi hawa wameshindwa kuwawakilisha. Sasa wameamua kujiwakilisha wenyewe.
Profesa Kalunda, wewe kama mjuzi wa masuala ya hesabu na fedha, labda unaweza kutueleza ni vipi ambavyo uchumi wa taifa la Kenya unaweza kuokolewa pasi na kulaumu kuwa wale waliokuwepo walifanya hivi, sisi tunataka kufanya hivi, na pia pasi na kumuumiza Mkenya kiasi cha kuwa anashindwa kupata chakula cha siku.
Okay. Asante sana Mwashirima kwa fursa hii. Ulikuwa umeuliza swali la kwanza kama tuna, I mean Kenya, kama Kenya inaendelea vizuri kiuchumi. Na kwa kujibu swali hilo tunafaa tulinganishe yale tulikuwa tunatarajia na yale ambayo tunapata. Na kwa kweli ukiangalia mambo ambayo tulikuwa tunatarajia, tulikuwa tumejua tukimaliza kupiga kura viongozi wapate waingie katika vyeo vyao, Kenya itaendelea vizuri. Lakini mambo mengi sana yametendeka. Kuna maandamano ambayo yako kwa, I mean, watu wanaandamana na maandamano haya yamefanya makazi mengi yafungwe. So wafanyabiashara hawapati pesa zao. Kwa swali lako sasa, na kama expert in finance, tukiangalia tunaona kwamba mambo ambayo yanaendelea kweli si mazuri kwa uchumi. Jambo la kwanza ni upande wa ushuru. Wafanyikazi kama wanatozwa ushuru ambao unakandamiza biashara, biashara haziwezi endelea vizuri. Na kuna Finance Act ambayo ilikuwa imepitishwa na ilikuwa na mambo ambayo wananchi wengi wakupendelea, lakini ilipitishwa na sasa imesimamishwa, iko kwa koti. Kitu cha pili ni biashara mingi zimefungwa. Na biashara zikifungwa, hiyo inamaanisha kuwa kama wahasibu hawatapata kazi. Kwa sababu tunaangalia mambo ya fedha, tunatuma returns kwa KRA, lakini sasa mabiashara mengi sana yamefungwa. Na pia jambo lingine kwa kiuchumi ambacho kilinihuzunisha sana, jana kwa habari tulisikia kwamba Banki Kuu ya Kenya ya Equity, ambayo ni banki kuu na iko kwa soko la hisa, ukiangalia mapato ambao wanawake wanapata na ulinganishe na wanaume, unapata kuna tofauti kubwa sana.
Naam.
Now tulikuwa tuna matarajio yetu kama wananchi na mimi kama pia mwanamke ni kwamba discrimination kati ya wanaume na wanawake haifai kuwa kwa nchi yetu wakati huu, lakini hilo ni jambo la huzuni ambalo tuliona. So kwa kiuchumi pia tunatarajia pia serikali ije na mikakati ambayo inahakikisha kwamba wananchi wote wana haki, vijana na pia wanawake.
Naam.
Kwangu hilo ni jambo ambalo lilisikitisha na lisiporekebishwa, na pia hilo ni kama sign kampani zingine ziko kwa njia mbaya sana, because kama hii ni kampuni ambayo iko kwa nini soko la hisa na iko na, I mean, iko hivyo, inamaanisha kwamba kampuni zingine zina hiyo discrimination kubwa sana.
Lakini kwa serikali wanaweza kuchukua mikakati gani kurekebisha hali ilivyo?
Asante. Okay, now serikali ina jukumu kwanza, ndio serikali ndio inakuja na policies. So serikali ina jukumu hilo na ina nguvu la kuja na policies ambazo zitafanya mambo ya uchumi ikue.
Imarike.
Yeah. Na kitu cha kwanza ambacho labda serikali ingefanya ambacho kingesaidia sana ni kuhakikisha kuwa investors wanapewa nafasi ya kufanya biashara kwa utulivu. Ukiangalia mambo vile yalivyo kwa sasa, wafanyabiashara wanatoka Kenya, biashara zinafungwa, wawekezaji wamehama. So hilo ni jambo ambalo serikali inafaa iangalie, ihakikishe kuna usalama, Watu wana amani na pia ihakikishe kuwa mikakati sana sana mambo ya kusaidia biashara ikue imepangwa vizuri.
Naam.
Yes.
Naona baadhi ya jumbe hapa kabla ya kuelekea katika kaunti. Chrome Inc anasema nataka Kenya ambayo hatuangaliani nani amefanya nini, nani hajafanya. Kila mtu ajipe shughuli ya kujijenga. Mzalendo TK Gathe anasema mimi ni Mkenya mzalendo, ningependa nchi ya Kenya yenye amani. Wanasiasa wakichaguliwa wafanye kazi ya maendeleo wakitumia SDGs kama mwongozo wa mipango ya maendeleo, waachane na siasa za maandamano na kuwagawanya wananchi. Kuna mmoja hapa anasema a hungry man is an angry man. Mwingine anasema huwezi kulala njaa, bora amani. Bora amani, hiyo ni ndoto. Kuna mwingine anasema rais atekeleze manifesto yake kikamilifu na ahakikishe wananchi wana kazi. Mwingine anasema mimi naona mambo hayako sawa siku hizi, when you apply for a job yoyote serikali lazima ujibu wewe ni kabila gani. Sasa hapo itabidi tuangalie, nitajaribu kuitisha kazi kwa serikali nione kama nitaulizwa. Hebu kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo Crispin Otieno amekita kambi. Crispin, hujambo? Wananchi wanasemaje kuhusiana na maswala haya yote? Wanataka taifa la aina gani?
Na Mashirima, ulivyosema tayari nipo katika stendi kuu ya kuabiri magari mjini Kisii, ambapo hapa nimefika kuzungumza na wananchi wa kawaida. Hapa niko na wananchi ambao wanatoka katika matabaka mbalimbali. Kuna wale ambao wanafanya kazi ya matatu, kuna wale ambao ni wanabiashara wa kawaida, na vilevile kuna wale ambao ni wasafiri. Tumekuwa tukiona masuala mengi yanazidi kuhangaisha Wakenya, hususan tumekuwa tukiona hivi majuzi watu wamekuwa wakijitokeza kufanya maandamano maeneo mbalimbali, lakini tunataka tu kujua tu matatizo ambayo yanakumba wananchi ni yapi, na ndio maana nimefika hapa, nataka kuzungumza na baadhi yao hapa. Nitazungumza na, wacha nianze na huyu mwanadada hapa, tuambie unaitwa nani, alafu wewe kama Mkenya wa kawaida, je, matatizo ambayo ungependa labda yashughulikiwe ipasavyo ni kama yapi, na je, serikali inafanya hivyo?
Kwa majina naitwa Harriet Kondo, mimi nawakilisha wale wamama na wababa wanauza nguo. Kwetu pale tunaona maisha yamekuwa ngumu. Tulikuwa tunauza, kwa mfano, I used to sell up to 10,000 per day, lakini sasa kama jana nimetoka na 100 na tuliahidiwa kwamba ni bottom up. Sasa imekuwa opposite. Tulikuwa tunauza 10,000, siku hizi tunauza 100, 200, alafu watu wengi wamerudi kwa biashara. Tukirudi huko wote, nani atanunua? Hakuna wanunuzi. Sukari ilikuwa 220, sasa hii ni 450. Imekuwa double, kila kitu ni double. Mishahara imekatwa, hakuna pesa, maisha inaenda juu, mishahara inarudi chini. Jamani, tunalemewa.
Asante sana. Tupate wengine pia. Kuja mami. Tuambie unaitwa nani, wewe unafanya shughuli gani, na ungependa tu nini ifanyike, matatizo ambayo yanakumba Wakenya wa kawaida?
Majina yangu naitwa Jane Moraa toka Kisii. Nimeona maisha imekuwa ngumu. Hii maisha kama imekuwa ngumu, tunataka serikali yetu irudishe mafuta chini. Ikirudisha mafuta chini, hiyo ni vitu ya kusafiri itakuwa irudi chini. Kwa hivyo wamama wamesumbuka, hawana pesa, watu hawana pesa kabisa. Tunafanya biashara hapa, kila mtu anafanya biashara. Hakuna sasa pesa kabisa, tumeremewa kabisa sana sana.
Asante sana. Pia tunao wanaume hapa, utatuambia unaitwa nani? Je, wale ambao walikuwa wamechaguliwa wakati wa uchaguzi uliopita, mnahisi kwamba nyinyi kama wananchi wanatekeleza matakwa ambayo mlikuwa mmekusudia?
Kwa majina ni Jared Mukaya. Mi nasema kwa wale wenye tulichagua, wengi wao wanafanya kazi mzuri kama Anthony Kibagendi anafanya kazi mzuri hapa kwetu. Sasa shida ni ile national government, mafuta huwa inarudi shilingi peni, sio shilingi hata peni. Saa zingine sukari inakaa 120, kesho ukiamuka iko 140, 240.
Sasa ile kazi yenye mheshimiwa anafanya, na shukuru sana Kibagendi anafanya kazi mzuri.
Asante sana. Tunaye mwingine hapa?
Ndio shida ambayo tumepata kweli ni ile kwamba kwa wale ambao tulichagua, kuna wengine ambao wanajaribu kufanya kazi lakini wengine hawafanyi kazi yao vizuri. Shida kubwa ambayo tumepata ni ile kwamba gharama ya maisha imekuwa kubwa sana, whereby ile shilingi 1,000 ambayo ulikuwa unaweza kufanya budget ambayo huo umepata vitu, saizi ukienda kwa duka unapata kwamba shilingi hiyo 1,000 haikutosheleshi ambao unaweza kuweka chakula kwa meza. Sasa kenye tunaomba ni ile kwamba hii serikali kuna vitu ambayo ili promise, na kitu kubwa sana ambayo tunahitaji serikali itusaidie ni ile ili promise kwamba wakati itakapochukua uongozi mambo ya NHIF itarudisha kwa mwananchi wa kawaida hadi ifike shilingi 300. Lakini saizi tunaona kuna proposal yenye inatuambia kwamba wanaitaka kuipeleka mtu wa chini kabisa awe analipa shilingi 1,000. Sasa kama gharama ya maisha ya kuweka chakula kwa meza imekuwa shida, hii 1,000 tena tutatoa wapi ili tupate? Kwa sababu walikuwa wametupromise kwamba ni shilingi 300. Sasa wanataka kupropose iende 1,000. Hapo tunaona kwamba sasa tutakuwa tumemalizika kabisa. Asante.
Wewe kwa mtazamo wako, wewe kama utatuambia unafanya kazi gani katika eneo hili, alafu unahisi labda changamoto ambazo zinakumba Wakenya zinaweza kusuluhishwa kivipi?
Sasa mimi kwa majina ni Joseph Ongoro kutoka hapa Kisii, lakini kitu nimeona enyewe tulichagua mzuri na tukachagua rais, tukachagua gavana, lakini sasa mambo ya pasali imekuwa shida. Sasa watu masikini wapati pasali. Pasali inakuanga shida, ukienda kwa huyu anakuambia enda hapa, hii imeisha, hii imeisha, mpaka sasa watoto wengine wako nje. Sasa nikirudi upande wa matatu, mafuta imeenda juu, biashara hakuna. Nyanya ndio tulikuwa tununua shilingi 10, saa hii hakuna nyanya ya shilingi 10, saa hii ni 50. Sasa hata ile kazi ya security tulikuwa tunafanya, hii security tunafanyiwa shilingi 600. Hii 600 ni nyumba utalipa ya 3,000 ama nyumba tunalipa 3,000, mshahara ni shilingi 6,000. Sasa mpaka tumeshindwa hii serikali, kwani hizi makampuni zenye security mbona wasiongeze fare, wasiongeze pesa juu, halafu na sisi tupate kitu juu? Sababu nashindwa kitu tunafanya, sababu tunachagua. Naomba tu rais na gavana ambaye ni Simba Arati, Simba Arati, na kuomba ukae chini usikize maoni ya wananchi, usikize maoni ya wananchi wale wanaongea mpaka dakika hii. Asante.
Naam, shukran sana. Ulivyosikia hapo Mashirima ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Hapa nilipo nimekuwa nikizungumza nao kutoka katika stani kuu ya kuabiri magari mjini Kisii. Kwa hivyo umesikia ni hisia mseto tu, wanazidi kulilia gharama ya juu ya maisha, wengi wakisema kwamba mpaka sasa wanaendelea kupata tabu jinsi ya kupata riziki yao ya kila siku, hususan kwa wale ambao wanafanya biashara katika mji huu wa Kisii. Kwa hivyo nataka kukupeleka hadi maeneo ya bonde la Ufa aliko mwanahabari mwenza John Wanyama, tuweze kusikia wakazi wa maeneo ya Uasin Gishu wanazungumziaje kuhusu mada yetu siku hii ya leo.
Naam, Crispin, katika kaunti ya Uasin Gishu pia tunazungumza na wafanyabiashara hapa ambao wanajishughulisha na kazi ya kuuza samaki. Wao wako hapa na miaka iliyopita hapa katika eneo hili Mashirima ilikuwa eneo chafu sana, lakini uongozi uliokuwepo wakati huo waliweza kunadhifisha katika eneo hili na ni safi, hakuna mambo ya maambukizi ya ugonjwa. Hili ndio eneo pekee ambalo utapata samaki wengi katika kaunti ya Uasin Gishu. Wakazi wanasema kwamba wao hawataki kujua ni nani ako katika uongozi, lakini wanasema njaa haichagui yule aliyempigia kura Daktari William Ruto na yule ambaye hakumpigia. Wale ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kwamba kile ambacho wanahitaji ni maendeleo tu na kuhakikisha kwamba wanapewa nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba kama Wakenya wanaunganishwa na kuhakikisha kwamba nafasi yao ni bora zaidi. Wako hapa tuzungumze nao. Mashirima, dadangu, unaitwa nani? Tunajua kwamba pengine mna mirengo tofauti ya kisiasa, lakini shida na matatizo ya Wakenya, zungumza na viongozi wenu ambao wako hapa. Mbali na siasa, mngependa viongozi wenu wafanye nini kama nyinyi Wakenya?
Mi kwanza naitwa Paul Otieno. Mi ni memba wa Fishmonger. Mimi naomba tu kweli upungufu wa business imerudi chini kabisa, na tunaomba president wetu William Ruto alete At least hatuwaangalie venye tunaendelea katika biashara yetu, imerudi chini kabisa. Hiyo wakati ya kwanza hiyo alikuwa ametutengenezea mazingira ya mazuri kabisa, hata sasa hii tunasikia raha kabisa, lakini biashara imetitimia chini. Ukikuja saidi ya samaki sasa, kama sasa hii samaki yenye tulikuwa tunauza 150, 250, sasa hii tunauza 200.
Pengine utuonyeshe ni gani ilikuwa inauzwa 150.
Sasa ni samaki ndio ilikuwa inauzwa 150 pamoja na sima, sasa hii tunauza 200. Sasa imeaffect sana business, imerudi chini kabisa. Ukiambia customer 200 ana prefer enda kule huko Kidheri na kuache wewe. Hayo tu, lakini
Mngependa uongozi ama viongozi wenu wafanye nini mbali na siasa?
tunaomba president wetu atukumbuke sana sana, hii ni kaunti yake kabisa penye anasaliwa. Atukumbuke business yetu iko chini kabisa. Tuko na watoto wako shule, unafika mahali unaenda na 50 bob kwa nyumba, na watoto inafaa wakule, wasome, waende shule pia.
Migogoro ya siasa inawaathiri vipi nyinyi?
Sisi mikokoro ya siasa ichatuchakua Wakale, Waluya, Wajaluo, imetuaffect sisi wote kabisa.
Asante sana. Mama, wewe pia unauza samaki katika eneo hili, unaitwa nani? Ungependa viongozi wafanye nini mbali na siasa na mirengo?
Mimi kwa majina ni Joyce Andeka. Mimi niko hapa mkoa wa Uasin Gishu. Mimi ni mfanyikazi, nafanya kazi kwa hii hoteli ya samaki. Kusema kweli, hapo mwanzo hii hoteli yetu ya samaki biashara ilikuwa inaendelea vizuri, hata malipo tunalipwa vizuri, tukienda kwa nyumba tulikuwa tunafurahi. Lakini siku hizi biashara imerudi chini kwa sababu ile vile wame tuongezea kila kitu, gharama ya maisha imepanda juu, kila kitu imekuwa chini, kazi iko chini, wateja hawaingiangi vile walikuwa wanaingia kwa sababu ya hiyo.
Mama, unataka wafanye nini? Umepewa nafasi, zungumza nao. Unataka wafanye nini viongozi? Na viongozi sio tu kwamba ni Rais William Ruto, viongozi ni wote, mpaka Raila Odinga ni kiongozi. Zungumza nao mbali na mambo na mirengo na siasa.
Nawaomba viongozi wetu wote kwa ujumla wenye wanatuongoza hii Kenya yetu wakae pamoja, waongee juu ya hii gharama ya maisha, watushukishie maisha irudi chini, Kenya yetu iendelee vile tulikuwa tunaendelea hapo nyuma.
Naam, asante sana ndugu yangu. Wewe kijana ambaye unashughulika na kuuza samaki hapa katika eneo hili, ujumbe wako kwa viongozi ni upi kama kijana ambaye umejituma kuchakarika na kujitafutia?
Ingia, ingia tu baba, ingia. Kwa majina mimi naitwa Charles Jagero. Hii biashara ni yangu, na gharama ya maisha imeenda juu, imeenda juu kabisa. Kama saizi niko na wafanyikazi kama wafanyikazi 20 wenye niko nao. Hapo awali nilikuwa na wafanyikazi wengi sana, hata mshahara yao ilikuwa juu, lakini saizi mshahara imerudi chini kabisa. Saizi hii samaki nilikuwa nauza ili ilikuwa 130 bila ugali, saizi ni 200. Samaki kama hii unakula 200. Gharama imeenda juu kabisa. Kwa viongozi, kitu yenye naweza sema wakae pamoja, waangalie maslahi yetu kama Wakenya. It doesn't mean you are a Kalenjin, you are a Turkana or something. We are the ones suffering from the ground. Kwa ukweli saizi gharama ya maisha, hata saizi ukichukua 300 upatie mfanyikazi aende naye kwa nyumba, hata wewe mwenyewe unalia machozi, machozi kabisa. Transport kwanza maybe ni 100 kuenda na kurudi. Viongozi wakae chini, na kitu yenye naweza penda viongozi wafanye wakae chini, bei ya unga irudi chini. Hii samaki yenye tunauza saizi ni ya Lake Victoria, lakini ni ya Uganda, si ya kwetu. We have natural resources, lakini hawajakaa chini ndio at least vitu zenye zinatoka Kenya zitusaidie hapa. Hapana, tunalipa tax Uganda. Samaki vile inakuja mpaka hapa unalipa, revenue yote haikuji Kenya. Kwa ukweli tunateseka. Kama viongozi wa Kenya hii wakae pamoja na maisha ikuwe rahisi. Hii town ilikuwa mzuri sana, na si hii town peke yake, watu wanalia, watu wanalia kila pahali. Hata uende utoke, hata uende hadi Kikuyuni, Kila mtu analia, gharama ya maisha imeenda juu kabisa. Asante.
Asante sana. Vile umeweza kusikia mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba samaki ama biashara zao zimeweza kuathirika. Samaki ambazo zinauzwa hapa zinatoka katika nchi ya nje, Uganda, ambapo wanasema kwamba ingekuwa bora viongozi wakae chini waangalie ni vipi ambapo taifa hili pengine lingeweza kuzalisha samaki ambazo zinatoka katika taifa hili ili waweze kujijenga. Mirengo ya tofauti ya kisiasa wanasema kwamba hawamo tayari, kwani serikali ishachaguliwa, viongozi wakae pamoja. Njaa ni ile ile, inauma yule ambaye alipiga kura kule ama hakupiga kura, alafu matatizo ya uchumi ni yale yale. Kwa hivyo wanataka viongozi wakae pamoja kwanza kujali maslahi yao. Kutoka kwangu tuelekee Nakuru pale ambapo Marian Nyambura ako. Pengine Marian, kule ambapo uko kuna nini? Wakazi wa kule wanasema nini? Kama ni wafanyi biashara wanapitia yapi na wana ujumbe upe? Kwako Marian.
Naam, shukran sana Wanyama, ukiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan mji wa Eldoret, na hii leo katika kaunti ya Nakuru, jiji la Nakuru, nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili, hususan wale ambao wako katika soko hili ama wachuuzi katika soko la Top Market jijini Nakuru, waweze kutupa hisia zao kuhusiana nini haswa wangependa baadhi ya wanasiasa kutekeleza katika majukumu yao. Pengine nikianza na baadhi na mmoja wao, ukiweza kutueleza bila kutaja mrengo, pengine uweze kutueleza kuhusiana ni nini haswa kama Mkenya unahisi kuwa sauti yenu je inasikika na wanasiasa, na pengine nini haswa mngependa itekelezwe?
Kwanza majina ni Joseph Thuo. Nataka kusema kwamba tulichagua wanasiasa ambao wanatuwakilisha, lakini kwa saa hii bado kuna ile tu wanapimana pimana. Kwa hivyo kwa ground saa hii tujawasikia vizuri, lakini tunajua tu kulingana na zile promises zenye walikuwa wamesema, tunajua kwamba watatekeleza kile ambacho wanasema, lakini kwa saa hii bado hatujawapata kwa ground vizuri, lakini tukifuatilia kuna ile tu zile promises ama zenye walikuwa kilenga kuzifanya, sisi wenyewe tukizipata kwa ground tutaweza kushukuru na tutaweza kuona kwamba serikali inatekeleza kile ambacho ilichosema. Na kwa saa hii tungeomba sana kwa wanasiasa wetu ambao tuliowachagua, tunawapenda. Ni mapema sana kusema hawajatekeleza chochote, bado tunawapea time tukijua kwamba baada ya miaka 2 hivi tutakuwa tumefeel ground kwamba tumechagua wanasiasa ambao watafanya kitu. Kwa hapa gavana wetu tunaona anafanya mambo vizuri, na MCA wetu bado anapanga mambo mazuri, MP wetu amepanga mambo mazuri, na tuna hope kwa miaka 2 hivi tutawapata vizuri kwa ground.
Pengine ukisema kuwa sauti yenu, je, sauti yenu kama Mkenya inasikika katika masuala tofauti? Najua pengine kuna ile masuala tofauti ambayo yameibuka kuhusiana na gharama ya maisha na mambo mengine tofauti. Je, unahisi kuwa sauti zenyu ama sauti yako kama Mkenya ukiweza kuzungumza kuhusiana na swala fulani, je, unahisi kuwa unasikika na ni nini haswa mngetaka itekelezwe kwa sasa?
Okay, kwanza nataka kusema kwamba mambo ambayo kulingana, tukiangalia serikali ambayo ilikuwepo na yenye imeingia saa hii, ile serikali ya kwanza yenye ilikuwepo yenye iliondoka walikuwa na mambo ya subsidies, na mambo ambayo subsidies zilipoondolewa zimetu affect sisi kama Wakenya ambao ni wa chini ama wa middle class, na ningesema kwamba kulingana na viongozi wetu vile ambavyo wanafaa kupanga ni wapange vizuri jinsi ambavyo subsidies, kama saa hii mambo ya mafuta imetufikia, uzito wa mafuta imetufikia kwa sababu ya kukosa subsidies, mambo ya unga imetufikia kwa kukosa subsidies, na mambo ya fertilizer angalau tunaona kuna mavuno mazuri. Kwa hivyo naweza sema tuko salama. Tukiangalia kuna mambo mazuri imetekelezwa kufuatia mambo ya fertilizer. Tunaona serikali bado inapanga panga mambo ya kujaribu kulegeza maisha angalau irudi chini kidogo. Kwa hivyo na kuna mahala ambapo tuwezi expect sana ati maisha irudi vile vile penye ilikuwa, kwa sababu mambo ya uchumi wa nchi si Kenya tu peke yake, mambo yanaendelea katika ulimwenguni kote. Kwa hivyo kuna mambo mazuri. Jambo lingine ningetaka kuguzia ni kwamba kwa hii mambo ya maandamano ama nini na nini na nini yenye tumekuwa tukisikia inatu affect biashara zetu, zimekuwa tufanye biashara vizuri kwa sababu ya fununu, maandamano nini na nini na nini. Kwa hivyo tungeomba tu viongozi wetu waweze kuelewana, waketi chini, sisi Wakenya sisi tufanye biashara na tutaweza kufaulu. Asante, asante
sana, asante. Pengine pia nizungumze na mwingine aweze kutueleza kuhusiana na sauti ya mwananchi ni ipi kwa sasa kuhusiana na ile Ile vita kati ya mrengo moja na mrengo mwingine, serikali na vile vile upande wa upinzani. Pengine sauti ya Mkenya kama wewe ni gani hususan kwa sasa?
Sauti ya, kwa majina ni Grace Okoba. Sauti ya Mkenya, Mkenya analia sana kwa sababu Wakenya wengi ni wale wenye wanajiumudu katika biashara, lakini biashara inaporudi chini kwa ajili ya hizo maandamano, Mkenya hawezi wekelea ugali kwa meza, kwa sababu mara mingi kazi huwa imefungwa, hana vile ataweza toka kukio na hizo crashes. Kwa hivyo ningeweza kuomba serikali ya kwamba waweze kukua kitu kimoja katika nchi hii yetu. Tumeijenga kwa miaka mingi, lakini kwa dakika kidogo tutakuja kuiharibu sisi wenyewe. Tuangalie jinsi vile hao wanasiasa wanakuja kwa ground, wanakuja na lugha tamu kabisa kama asali, wanaweka asali kwa midomo ya Wakenya, wakishafika huko wanakumbuka matumbo zao. Ningeweza kuomba mwanasiasa yoyote mwenye amechaguliwa kwa kila kaunti akumbuke kile aliahidi Mkenya na akaweze kutimiliza, kwa sababu Wakenya wanaumia wengi, njaa inaua huko, lakini tunaanza kutengeneza miradi ambazo hazisaidii Mkenya kwa sahi, kwa sababu tukileta housing nini mortgage, tunaleta hiyo housing mortgage na huyu Mkenya anakufa na njaa. Si tuanze kwanza tutibu hii njaa ndio tulete hizo mortgages. Kama tutaleta hizo mortgages na Mkenya hajakula hajakunywa, atatoa wapi pesa ya kujenga nyumba yenye hata jui atafikia miaka yake ya usoni kuiona? Kwa hivyo mimi ningesihi serikali kwanza iangalie mafuta, mafuta irudi chini, unga irudi chini. Tulipromisiwa tunapochaguana unga itarudi kadri ya shilingi 100 kilo 2. Hatujaona chochote kimetendeka. Tukaambiwa mtungi wa gas itakuwa 500, hatujaona chochote kimetekelezwa. Kwa hivyo kama mimi mama mboga ninaumia zaidi, sijui nianzie wapi maisha nimalizie wapi. Kwa hivyo wanasiasa, ninawasihi mahali popote mko, msikie sauti ya mwananchi. Huyu mwanasiasa, huyu mwananchi ndiye aliwachagua, na kama mnataka kuendelea kuchaguliwa, rekebisheni mienendo zenyu na mrudi mashindani na mubariki wa Kenya na mjue jinsi mtakavyo shukisha maisha ya Mkenya. Mkenya hana nyuma wala mbele, na tusiharibu nchi yetu na maandamano. Tukae chini tuelewane. Mubarikiwe.
Asante. Sauti tu ya mwisho, pengine uweze kunieleza kama Mkenya unataka nini kwa sekunde kama mbili hivi, uweze kunieleza kama Mkenya ungependa nini ifanyike haswa?
Kwa majina naitwa Wanjiku Douglas. Kama Mkenya ningelitaka amani idumishwe katika nchi, kwani pasipo amani nchi itapasuka. Kwa sababu sasa kama wa viongozi upande yote bila kutetea upande huu na mwingine, unaona ya kwamba kuna wale wa mlengo huu ambaye wanasukuma kiongozi huyu mkubwa, upande huu mwingine kwa serikali unaona kuna wengine. Pasipo kutengeneza nchi, nchi itaharibika. Na ndovu wanapopigana wawili, nyasi ndio huumia, na nyasi hii ni sisi wananchi.
Asante sana. Naam, kama ulivyosikia ni hisia za baadhi ya wakazi katika kaunti ya Nakuru, hususan wale wachuuzi katika soko hili la Top Market kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Je, Wakenya wanataka nini? Ni mada tu ambayo tutazidi kuzamia pindi tu ambapo nahodha wa kipindi hiki Mashirima Kapombe atarejea, lakini kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, kisha baadaye Mashirima atarejea na kuendeleza mada hii yetu ya leo. Je, Wakenya wanataka nini kuhusiana na masuala tofauti ambayo yameibuka?